السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea al-Imam Abu Ya'la katika musnad yake na al-Imam At-Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Awsat, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akisema, ya ayuha nnas, anawahutubu masahaba zake, enyi watu, kaifa bikum idha tagha nisaukum wa fasaqa fityanukum, mtakuwa katika hali gani pindi wanawake wenu watavuka mipaka katika kufanya maasi, lakini na vile vile vijana wenu wakawa mafasik. Masahaba wakasema, qalu ya Rasulullah inna hadha lakain, litakuwa hilo. Kwa mshangao wanamtamka maneno haya masahaba, kwa sababu haijawahi kuwajia akilini kwa itafika kipindi wasichana wafike katika tughyani na vijana wafike katika fuska. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, qala na'am, ndiyo litakuwa, wa ashaddu minhu, na zaidi ya hilo pia litakuwa. Kisha akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaifa bikum idha taraktum al-amra bil ma'rufi wan nahya 'anil munkari, mtakuwa katika hali gani pindi mtakapoacha kuamrishana mema ama kuamrisha mema na mkaacha kukataza maovu. Masahaba wakashangaa tena, qalu ya Rasulullah inna hadha lakain, ya Rasulullah, litakuwa kweli hilo? Ifike kiwango sasa Mtu unaona machafu yanafanyika, umeakalia kimya, ukatazi. Unaona watu hawafanyi mema, huamrishi. Mtume akamwambia naam, wa ashaddu minhu, ndiyo litakuwa na zaidi yake. Kisha akamalizia kwa kusema kaifa bikum idha raaitumul munkara ma'rufa wal ma'rufu munkara, mtakuwa katika hali gani pindi mtakapoona munkar ni ma'ruf na ma'ruf ni munkar, kiwango ambacho kwamba anafikia mtu lile jambo la munkar, jambo la haramu, jambo ovu, analiona ni jambo zuri na la kawaida, na kinyume chake lile jambo ambalo kwamba ndio jema laonekana ndio munkar, halifai. Hii ndio hali ambayo kwamba umma umefika ndani yake. Fasad imedhihiri na ufisadi umeenea katika kila upande. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim tunaona amebainisha lengo la kuletwa mwanadamu katika hii ardhi, na moja katika makusudio ni kuimarisha na kuitegeza na risalat zilizotangulia, mitume waliotangulia walikuja na khitabu ambayo kwamba imekaririka katika idadi nyingi katika Al-Qur'an Al-Karim, kila mmoja akiwa khutubu watu wake, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, msifanye katika hii ardhi ufisadi, mkavuka mipaka katika kuharibu. Khitabu hii imekuja katika Suratul Baqara, vile vile katika Surat Al-A'raf, vile vile katika Surat Hud, lakini vile vile katika Suratul Shu'ara na pia katika Suratul Ankabut. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Bali Mola kaeka wazi kabisa, inna Allaha la yuhibbu almufsidin, na kwa kingine inna Allaha la yuhibbu alfasad. Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya ufisadi. Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi katika ardhi. Lakini la kushangaza, huyu ambaye kwamba ameamua kumpiga vita Mola Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ufisadi kama huu, anapohutubiwa akaambiwa usifanye ufisadi kama huo, wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Wakiambiwa msifanye ufisadi katika ardhi, wanasema bana, sisi twatengeza, hatuharibu, hatufanyi ufisadi, tufanye islahi. Mangapi ambayo kwamba ya ufisadi yanafanyika katika huu ulimwengu leo? Yani aya hii wala ta'thaw fil ardi mufsidin inapatikana katika kila majali kwenye maisha yetu. Ukienda katika makazi, ufisadi umejaa. Ukienda katika uongozi, ufisadi umejaa. Ukienda katika mashule, hivyo hivyo. Ukienda katika mahospitali, hakuna popote utakapoelekea isipokuwa kumejaa ufisadi ndani yake. Na swala la ufisadi ni swala pana sana, lakini nukta ambayo kwamba tunataka kusimama nayo katika khutba yetu ya leo ni ule ufisadi uliotokea siku hizi za nyuma katika mji wa Malindi, na nadhani wengi tumelisikia jambo liloitwa kama Summertime. Sisi mahodari katika kufuata wa magharibi katika kila jambo, chochote atakachokuja nacho. Jambo hili lipo miaka mingi huko Brazil wameanza kuanzia 1985, Amerika sijui 1999, lina miaka zaidi ya 20 huko nyuma. Lakini na kwa sababu sisi hatupitwi na sisi tunataka kulifanya.
Nini cha kufanyika? Watu waende katika ufuo wa bahari wacheze wakiwa uchi. Manake hata si nusu uchi, eh? Manake watoto wa kike azzakumullah wanavaa nguo za ndani peke yake, kwa sababu wale wanafanya na sisi tutataka kufanya. Wamekuja na uchafu huu ukaletwa kwetu. Haitoshi kuwa tumekopi, bali tukawashinda haswa, tukavuka na mipaka pia. Leo katika mitandao clips za kimaajabu maajabu zinazotembea na kuenea kuhusu swala hili. Wametoka watu katika miji mbalimbali all the way mpaka Malindi kwenda kufanya uchafu huu. Na haitoshi uchafu ule wakajifungia katika sehemu moja, wakasema tukae uchi sisi katika maeneo haya, sisi tuko ndani peke yetu. La, na wakatembea mitaani katika hali ile, wakaingia katika masupermarket katika hali ile, mpaka watu wanajiuliza, kwani hawa huko makwao hawakuja na nguo kutoka kwao isipokuwa hivyo ilivyo tu? Maana kama kule ufuoni wanaweza kukaa uchi, basi na huku katika mji ambao kwamba kuna familia zenye heshima, kuna familia ambazo kwamba zinalea watoto wao katika maadili mema. Leo mtu anatoka na mtoto wake anakwenda supermarket, anapambana na maukifu kama ile. Fasadi juu ya ufisadi. Halitoshi yale tuliyoashiria katika khutba zilizopita la mithlia, wale wanaojiita watu wa mapenzi ya jinsia moja walikuwa wamejazana tele kule, watoto wa kiume wamevaa nguo za kike na huku sijui wamebeba handbag na wamejipamba na wanakatika. Na la kushangaza, mtoto wa kiume anakatika kiuno na kuna foleni ya wanaume nyuma yake, kila mmoja anapigania kucheza naye na yeye akatiwe kiuno. Na la kusikitisha zaidi ni kuwa sura za vijana wetu wa Kiislamu ndo unaziona pale, na wao wako katika foleni wasubiri kukatiwa kiuno. Idadi isiyokuwa ndogo walishiriki. Haitoshi hivyo, na watu wakafanya zinaa mbele ya watu, na yote haya yanaendelea wakijua kuna makamera pale yanarekodi. Kila sampuli ya uchafu ukafanywa katika maeneo kama yale. Jiulize, ni uliwati kiasi gani umefanyika pale? Jiulize, ni zinaa kiasi gani imefanyika pale? Jiulize, unywaji pombe kiasi gani umefanyika pale? Na kila sampuli ya munkar na fahisha ambayo kwamba imefanyika pale. Watu wametoka makwao, wamekwenda kuchafua mji, kisha wakaenda zao, na wanasubutu kusema kuwa Malindi si mji wa Kiislamu wala wa Kikristo, ili watoke viongozi wa kidini. Maanake wamejidhihirisha, sawa ni viongozi upande wa Waislamu ama hata maaskofu kupinga vikali swali kama lile. Wanakuambia bana, huu si mji wa dini, huu ni mji wa kila mmoja na tuna haki ya kwenda kufanya tulitakalo. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Wanaona ni kawaida jambo kama lile kufanyika. Mola tuambia, wa idha tawalla saa fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wan nasl wallahu la yuhibbu alfasad. Wa idha tawalla, akitawala akapata nafasi akapata mpenyo, saa fil ardi, anafanya majuhudi katika hii ardhi, liyufsida fiha, apate kufisidi na kuharibu katika hii ardhi. Tena wayuhlika alhartha wan nasl, na angamize mimea na kizazi. Yote hayo manake wewe ushakwenda katika ardhi ukapeleka fahisha, ukainajisisha ardhi kama ile, ni nuksi tayari ushaitia katika ile ardhi. Wayuhlika alharth, lakini vile vile wanasl, Naangamize kizazi. Yani unapounga mapenzi ya jinsia moja, ikawa mwanamume mtafute mwanamume mwenzake, ambapo kwamba ni moja katika alama za kiyama, na mwanamke mtafute mwanamke mwenzake, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi na vile vile al-Imam Abu Nuaim na vile vile al-Imam Ibn Majah kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, asema katika alama za kiyama, an yaktafi ar-rijal birrijal wan-nisa bin-nisa, ni wanaume utoshelezeke na wanaume na wasichana ma wanawake utoshelezeke na wanawake. Ukishalifanya hilo, kizazi kitapatikana kweli? Wayuhlika alhartha wanasla, anaangamiza huku mimea na huku anaangamiza nini? Kizazi. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi. Na kimaliza hili wanaingia hili, kullama awqadu naran lilharb atfaaha Allah, kila wakiwasha moto wa vita Mwenyezi Mungu anauzima. Wanakuja na hili, Mwenyezi Mungu analizima. Wanakuja na lile, Mwenyezi Mungu analizima. Wayasauna fil ardi fasada, wanaeneza ufisadi tena kwa majuhudi na kwa sai katika hii ardhi. Wallahu la yuhibbu alfasad, ama wallahu la yuhibbu almufsidin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi wenye kufanya ufisadi. Watu wanafanya yao, wanakwenda makwao, ungamivu utawapata utakapowapata. Lakini athari gani ambayo kwamba wanaiacha pale? Kefu leo lingekuja wimbi kubwa ama tsunami ikawazamisha watu wote, unadhani wangepata halak na maangamivu wale waliokuwa katika pati kama ile peke yao? Idha nazala aladhabu ya'ummu as-saliha wat-talih, ikiteremka adhabu inakusanya mwema na mwovu. Na ndio maana ikawa lazima kulipinga hili na kukataa kabisa kwa ukali. Na idara za usalama lazima zifahamu kuwa hili kama halikuwekewa mipaka litatukosesha usalama katika miji yetu, kwa sababu kuna watu wana ghira na maadili yao, kuna watu wana ghira na dini zao, kuna watu wana ghira na akhlaki zao. Hawatakubali kuona uchafu huu unafanyika. Kutatoka watu na mabakora kwenda kutandika watu, mwisho itakuwa ni umwagikaji damu na mauaji. Ikiwa viongozi, ikiwa idara ya usalama halitaiwekea mipaka uchafu kama huu, basi natija itakayotoka huko mbele sijui nani atamlaumu mwingine. Wayasauna fil ardi fasada wallahu la yuhibbu almufsidin. Kwa hivyo kuna haja kukumbushana. Sayyiduna Harun aliambiwa na ndugu yake Sayyiduna Musa, wa aslih wala tattabi' sabila almufsidin, tegeza, usifuate njia ya wenye kufanya ufisadi. Kwa hivyo yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemnusuru hakuwahi kuingia katika ufisadi kama huu, achunge asije na yeye akaingizwa katika mkondo kama huu, kwa sababu kuna watu hawakujua, baadaye walipojua anasema nimepitwa. Umepitwa? Badala ushukuru Mwenyezi Mungu amekuokoa, wewe unasema umepitwa na ufisadi kama huu. Kwa hivyo kuhitajika islah. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, anahlaku wa fina salihun, ya Rasulullah, tunaweza kuangamia na kati yetu kuna wema? Lazima tutofautishe, kuna salah na kuna islah. Kuna mtu kwa yeye mwema ameshikilia dini, lakini hasilihishi wengine, hakatazi maovu, haamrishi mema, ule wema umebaki kwake tu, haufiki kwa wengine. Haitoshi hali hiyo, anaulizwa ya Rasulullah, anahlaku wa fina salihun, tuweza kuangamia na kuna wema kati yetu? Mtume anamwambia naam, idha kathura alkhabath, ndio mnaweza kuangamia pindi utakapokithiri ama itakapokithiri uchafu, yakawa ni yenye kudhihiri, yakawa ni yenye kufanywa waziwazi kama haya yalotokea. Anapokea Imam Ibn Majah katika sunani yake, na vile vile Imam Al-Hakim An-Naisaburi katika Al-Mustadrak ala Sahihain, hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anawakhutubu Ansar, Anaambia ya ma'shar, afwan, muhajirin, anaambia ya ma'shar almuhajirin, enyi muhajirun, khamsun idha ibtulitum bihinna wa as'alu llaha alla tudrikuhun, mambo matano mkionjwa nayo na namwomba Mwenyezi Mungu msiyapate. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiza la kwanza kabisa alitaja, asema lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha, hakujadhihiri uchafu kwa watu mpaka wakafika kiwango wakawa wanalitangaza. Yani leo kutoke maposta ya kutangaza ule uchafu, haitoshi na baadaye kurekodiwe na mavideo yasambazwe katika mitandao ya kijamii. Yani hata wale waliozidi, wale vijana waliokuwa pale, wale waliozidi kiumri ambao kwamba wamewahi kucheza huko nyuma, wamewahi kufanya uchafu, wamewahi kufanya kila sampuli ya maasi, wanaambia nyinyi mmetushinda nyinyi Gen Z. Kweli sisi tulikuwa tuyafanya haya, lakini tuyafanya kwa kujificha. Kweli mtu anaweza kutoka kaenda klabu, weekend akapotea, hajulikani alipo, atakwenda atarudi, hakuna aliyejua. Lakini nyinyi mtangaze na mujirikodi na mwende mkayafanya yale mnayoyafanya, na internet haisahau. Kesho yule ambaye kwamba amekwenda kufanya uchafu ule mbele ya watu na clip zake zikaenea, kesho atakapokuwa ni baba ni mama, mtoto wake akaja akauona ule uchafu, ana sura gani ya kumkabili? Sema nyinyi mmetushinda kabisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, hakujadhihiri uchafu kwa watu hatta yu'linu biha, mpaka wakautangaza wakaufanya wazi wazi. Mtume asema illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, isipokuwa kutaenea ta'un, kutaenea vipindupindu, kutaenea maradhi ambayo kwamba hayajawahi kupatikana, mavirusi na maradhi ambayo kwamba hayajawahi kupatikana katika waliokuwa kabla yao. Leo ni mangapi maradhi mapya tuyasikia kila leo? Kila siku unasikia kumeibuka maradhi mapya fulani, kumeibuka maradhi mapya fulani. Hatujajua sababu bado. Mtume ashatueleza kitambo, hakujafanywa wazi. Maasi yapo siku zote, Mwenyezi Mungu anaasiwa siku zote, lakini kufika kiwango cha mujahara, yani wewe ukawa huoni haya kama kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, kwenda kuungana na uchafu kama ule, na unaona makamera yanazunguka na clips zitawekwa katika mitandao, lakini ukawa unalifanya bali na fakhri hasa unaiweka katika wall yako ama katika page yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullu ummati muafa illa almujahirin, ummati wangu wote watasamehewa, watapata afu, isipokuwa nani? Almujahirin, wale wenye kufanya waziwazi. Umefanya dhambi kando, Mwenyezi Mungu amekustiri, umerudi kwake, umeomba msamaha, afu utapata msamaha, utapata. Lakini uyafanya waziwazi na wajigamba, na siku ya pili unakwenda kujitangaza na kujifakhiri mbele ya watu, hakuna msamaha wote ambao kwamba mtu ataupata. Sasa angalia pale tulipofika, Ndio pale Mtume akatuambia kaifa bikum idha tagha nisaukum, ni ipi tughyani ikiwa si ile iliyofanyika? Wafasaka fitianikum, na wakafanya ufuska wa vijana wenu. Ni ufuska upi zaidi ya ule ambao kwamba umetendeka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi. Kwa hivyo kuna haja, Jambo la kwanza, kila mmoja awe makini na yule aliye karibu wake. Mwenyezi Mungu ametuambia qu anfusakum wa ahlikum nara. Na Mtume alipozungumzia hizi zama za mwisho ambazo kwamba kutakithiri fitna ndani yake, akatuambia alaika bi khasati nafsik, na katika riwaya bi khuwaisati nafsik, shikamana na wale wa karibu sana na wewe. Ni mzazi, angalia watoto wako; ni baba, angalia wanao; ndugu, angalia ndugu zako, ni mwalimu, angalia wanafunzi wako. Kuwa makini kuwa umewakinga kutokana na uchafu kama huo. Lakini haitoshi kusema mimi ni mwema, mimi sijahudhuria, mimi sijafanya uchafu kama ule. Lazima vile vile usuluhishe, lazima uamrishe mema, lazima ukataze maovu, lakini kila mmoja aanze kujisuluhisha yeye mwenyewe.
Kama tulivyosema, ufisadi uko kila maeneo. Ikiwa tutaona ufisadi mwingine na mengine tuifungie macho, kutazidi kuchafuka katika huu ulimwengu. Ili ardhi isilihike, lazima kila mmoja achukue jukumu la kujitengeza yeye mwenyewe. Nikimalizia na kisa chenye hikma. Mmoja katika hukama wa China alikuwa anapata tatizo kwa mwanawe la kulaumu. Unajua sisi tuna tabia kulaumu, Fulani hivi, lisingetokea fulani isipokuwa kwa ajili ya kina fulani. Yaani kila linalotokea la tupiwa watu, kwa sababu sisi tunazipenda nafsi zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia nini? Man qala halaka an-nasu fahuwa ahlakuhum, na katika riwaya fahuwa ahlakahum. Yoyote yule ambaye kwamba atasema watu wameangamia, asema fahuwa ahlakuhum, yeye ndo alioangamia zaidi. Na katika riwaya fahuwa ahlakahum, yeye ndo alikuwa sababu ya wao kuangamia. Kwa hivyo kabla kukimbia kwenda kuwatuhumu wengine, kwanza tusuluhishe sisi za nafsi zetu. Yule bwana alipoona tatizo lile kwa mwanawe akataka kumpa somo kwa hikma, akamwita, akachukua karatasi, upande mmoja akachora mapi ya dunia, upande wa pili akachora picha yake yule kijana wake. Kisha akaichukua akaikata vipande kadhaa hivi, akaitupa chini. Akamwambia, hebu iunganishe hii dunia itengeze ishikane. Yule kijana kila akiangalia hivi, ona kazi sasa. Kama nitaweza kuifahamu kwa mfano nchi yetu na nchi za jirani nikazileta karibu hivi, lakini kuifahamu yote ile dunia nitashindwa. Mwenyezi Mungu akampa ilham, akaigeuza. Akasema ikiwa mimi sitoweza kuitambua dunia yote, lakini mimi najijua, picha yangu naijua. Kwa hivyo nitatambua ili jicho langu la kulia, hili la kushoto, hii pua yangu. Akaigeuza ile karatasi, akawa sasa anashikanisha nini? Anashikanisha picha yake. Ukishashikanisha picha yako, bila shaka ukigeuza ndio dunia ndio imeshikana, kwa sababu ni karatasi ile ile imechorwa hivi na hivi. Akamwambia, mwanangu, ukitaka dunia itengee, kwanza jitengeze wewe, suluhisha hali yako kwanza, ndio mengine yatasilihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuongoze, aongoze vijana wetu, atuwezeshe kuwa katika wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuamrisha mema na kuyafanya na kuyakataza maovu na kuepuka. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.